Ili kuepukana na vifo vinavyotokea kwa maradhi yasiyoambukiza, ni muhimu wananchi kubadili mfumo wa maisha kwa kuzingatia ulaji wa vyakula vinavyotakiwa na kuachana na mfumo tulionao kwa sasa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Simai Mohamed Saidi pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto Bi Abida Rashid, ambapo wanazungumzia maradhi yasiyoambukiza na namna gani tufanye ili kuepukana na maradhi hayo.
Maradhi yasiyoambukiza kama vile pressure, sukari, saratani. Hii pia tunaangalia pia lifestyle ambayo sisi tunaishi nayo. Unajua, ukiangalia mazingira ya zamani na sasa kuna tofauti kubwa, kukua kwa sasa na teknolojia. Umeona kuna hivi vyakula ambavyo tunatumia pia vinaathiri na mfumo wetu wa maisha unavyokwenda. Kwa hiyo kutokana na maradhi haya, mimi nashauri tu sisi kama wananchi basi tuhakikishe kwamba tunatumia chakula sahihi, yani tunachukua balanced diet kwa kutumia matunda, mboga mboga, lakini wale ambao wanaweza kufanya mazoezi, hata kama uwezi basi uhakikishe kwamba utafute njia ambayo angalau viungo vyako kwa siku unaweza kufanya mazoezi muda wa nusu saa ili kupunguza yale mafuta au na mambo mengine ambayo kuweka mwili uko fit. Lakini pia tupunguze hizi stress. Unajua mawazo pia yanamfanya mtu pia aweze kuingia katika kupata maradhi hayo. Kwa hiyo lazima mtu tu socialize, ukuwa na jambo litoe, tafuta watu ambao wanaweza kupa ushauri na saha kwa ile kupunguza, kwa sababu yote haya unajua ukikaa na kitu wakati mwingine pressure ina mtu unasikia tukaanguka kwa pressure, kumbe alikuwa na vitu ambavyo vinamsumbua. Kwa hiyo nashauri wananchi kwa pamoja tushirikiane ili tupunguze haya maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu yapo hasa kwa hapa kwetu Zanzibar. Tupime afya zetu, kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana. Tuwe tuna utamaduni huo. Unajua wakati mwingine unakaa mtu mpaka unakuwa mtu mzima unasema hebu sasa ndo mbona najisikia hivi, kumbe ingekuwa mapema tungeweza kujikinga mapema.
Mimi kusema la kweli, natambua kwamba sasa hivi Wazanzibari tumechangamka. Yaani tumechangamka kwamba sasa tunajua kwamba umuhimu wa kufanya mazoezi, kuishi, kujua kwamba kuweka afya yako iko imara zaidi. Lakini sio mbali ya mazoezi, kutambua chakula ambacho unachokula. Leo ukienda hata katika mashughulini ukimpa mtu soda haitaki. Zamani ilikuwa shughuli bila soda haiendi. Bila halua, manake mtu anataka lazima shughuli kwa kuna soda, Shani, Sprite, Coca-Cola. Siku hizi katika shughuli mtu anataka maji. Hata sisi serikalini vikao vyetu kila mmoja anataka maji. Kwa hiyo watu wana avoid kula masukari mengi, lakini pia mboga mboga watu wanaongeza kula katika, lakini pia na majani pia na matunda. Kwa hiyo ukienda siku hizi katika shughuli mtu katika vikao vyetu anakula matunda. Kwa hiyo kulinda au kuweza kuboresha afya zetu kwa kuhakikisha kama unakula chakula kizuri ni jambo msingi. Kwanza kula chakula kizuri, chakula cha asubuhi, breakfast. Kwa tunakula sana masupu lakini tupunguze. Na machapati, mafuta mengi na kwa sio nzuri, lakini tule kidogo, lakini tule vizuri. Lakini pia kula on time mchana. Hasa mara nyingi tunaona sasa hivi ndugu zetu kule Tanzania bara wanapotoka majumbani kwenda kazini, kwa sababu wanarudi mpaka jioni, wanabeba lunch zao, wanaita zile tiffin lunch, wanakuwa wanabeba ofisini. Kwa hiyo 7:30 akishamaliza kusali 8, yeye anakula kidogo lunch yake huko na maliza kazi yake mpaka saa 10. Kwa tusisubiri mchana tukakaa na njaa tukasema kwamba tutakula tunaporudi. Ina maana unakuwa umekula mlo miwili, mlo asubuhi na mlo wa mchana ambao unaogoza sasa wa jioni. Waingereza wanasema supper, sio dinner tena unakwenda. Huku usiku tena unapiga maji kidogo unalala. Kwa hiyo tule asubuhi vizuri, mchana pia kidogo, lakini na jioni tule on time, ili kuhakikisha kwamba chakula chetu tunapata ile wazungu wanasema balanced diet, kwa ambayo itatusaidia katika kuhakikisha afya zetu zinakuwa ni nzuri, zinaimarika. Hata ngozi yako ukiangalia mtu unakuwa unajikuta kwamba ina nuru nzuri zaidi kwa sababu unajizingatia pia.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hebu tuambie wewe ni mfumo gani ambao unatumia ili kujikinga na maradhi yasiyoambukiza? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.